Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena, kibali kipya kabisa, kuanza somo jipya, unavifahamu vita vya rohoni? Unavifahamu vita vya rohoni? Hapa tutazungumzia kuhusu spiritual warfare. Na mwalimu atakayetufundisha leo ni Mchungaji Albert Momanyi. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, hasa kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Basi tuende kuomba. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, hatuchoki kusogea katika madhabahu yako Mungu hii ya Bible Study ili kujifunza mengi kutoka kwako. Asante kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ni kuhani wa zamu umemwandaa kwa ajili yetu kutufundisha juu ya vita vya kiroho na jinsi ya kuvishinda. Na kwenda kumweka mikononi mwako Pastor Albert Momanyi kwa kazi ambayo iko mbele yake, ukamtumie kama ulivyokusudia Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru, na wote tuseme amen kwa Bwana.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni katika kipindi kingine, kipindi cha Alhamisi ya leo. Na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Priska kwa ukaribisho huo, na vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Bible Study. Naam, kama kawaida basi kwa hivi sasa laini zetu zote zipo katika mute. Utakapofuka ule muda wa maswali na majibu utapata nafasi ya kuingia hewani na kuuliza swali ama kuchangia. Ni kipindi kipya, kipindi mahsusi kabisa, kipindi ambacho kwa kweli tunakihitaji wote kabisa ambao tunapenda kujiita ama tunajifahamu kwamba sisi ni Wakristo. Lakini si halo tu, kama kawaida nafasi yako binafsi ya kuendelea kujidunduluzia baraka zako wewe na Mwenyezi Mungu kwa kuwa shemasi. Kama ile flyer uliokaribishwa nayo, hii forward kwa watu wengine watatu popote pale ulipo duniani, wakaribishe ukiwataarifu kwamba Spiritual Welfare ndio kipindi chetu cha siku ya leo na kinaanza rasmi. Na namuona mtumishi wa Mungu Pastor Albert Momanyi tayari katika line. Huyu hahitaji tena introduction kwa hivi sasa. Ni mwalimu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu tu, tumekuwa naye vizuri kabisa katika huduma hizi za Umoja, na kama ambavyo mnafahamu kwa hivi sasa basi naye mwenyewe ana huduma yake inaitwa Dynamic Health and Deliverance Ministry. Dynamic Health Healing and Deliverance Ministry. Ipo pale pale alipo yeye pale Dallas, Texas. Kwa hivyo katika ministry hiyo, lakini vile vile bado anakumbuka alikotoka. Wanasema mtoto ni kule alikotoka, anakumbuka kwao ambapo ni kanisa la makanisa haya ya Umoja. Yupo tayari, basi naomba nimkaribishe moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya vipande hivi vitatu vya spiritual warfare. Karibu sana mchungaji Momanyi.
Basi nimshukuru Mungu kwa uongozi wa Bible Study. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa mtumishi Pastor Absalom Nasua kwa maombi. Nami basi bila kupoteza muda ni mshukuru Mungu ili tuende kufungua kwa tuanze kipindi chetu. Baba na Mungu wetu, asante kwa siku hii ya leo, kwa jioni hii ambayo umeitenga ili tuweze kufundishana neno lako. Baba, ninaomba utuongoze na ututangulie, uwe mwalimu wetu, sababu imeandikwa katika Timotheo wa pili ile sura ya 3 na mstari wa 10 kwamba bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani yangu na uvumilivu. Baba, ninaomba uongoze hiki kipindi. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu tukianza mpaka mwisho. Naomba pia mimi unitumie kama chombo tu, na chochote nitakapokinena kiwe kimetoka kwako Baba. Ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikiamini, na kila mmoja kwa makubaliano aseme amen kwa Bwana Yesu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi siku ya leo ni fundisho, ni Bible study. Tunaenda pole pole, mahali tutafikia tutaanza tena next time. Basi siku ya leo ninaenda kufundisha kuhusu spiritual warfare, ambayo ni vita vya rohoni. Na mstari nitakaposimamia nitatoa kutoka kitabu cha Waefeso ile sura ya 6, tunaanza na mstari wa 12, na ni mstari tu moja. Na maandiko ya Mungu yanasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ndio ninaenda kuonyesha, kufundishana, tudiskasi kuhusu vita vya rohoni. Lakini kabla sijaanza, ni lazima ni lay foundation ila kila mtu aelewe ni nini nitakachokizungumzia. Ni muhimu sana sisi zote tuelewe ni nini maana ya kusema vita vya rohoni. Rohoni ni nchi gani? Ni dunia gani? Au ni sehemu gani katika maisha yetu? Na hapa rohoni ni nini kinachofanyika katika ulimwengu huu wa rohoni? Kwa hivyo ni lazima tujue vita ni gani inayopiganwa na inapiganiwa wapi, na wapiganaji ni kina nani. Na pia tutaona vita hivi ni lazima tuvifahamu kwamba kama kuna vita ni nani wanapigana na hao wanapigana wanaishi wapi, ni katika nchi gani wanaopigania. Kwa sababu hata mtoto mdogo ukimwelezea, ukimwambia kuna vita inaendelea, lazima atakuuliza hiyo vita inapiganiwa wapi. Tunapojifunza na kuzungumzia habari ya vita, ninazungumzia habari ya mashindano makali baina ya pande mbili au zaidi. Kuna dunia mbili ambazo zinapigana. Hapa tutajifunza hizi pande mbili, tujue hii vita ni aina ya pande gani na gani na nani. Alafu pia tunajua kwa kila vita ni lazima kuwepo na mshindi na anayeshindwa. Hapa pia tutajifunza ni aina gani ya majeruhi katika hizi vita vya rohoni. Alafu pia tutaona, sababu tunajua ndani ya mashindano haya ni lazima mmoja au upande mmoja ushinde na upande mwingine ushindwe. Pia tutaona ni aina gani ya ushindi katika hizi vita. Halafu tunajua kila vita lazima kuwe na silaha ambazo zinaotumika kupigana hizi vita. Hapa pia nitaelezea ni aina gani ya silaha, kwa sababu kila vita lazima kuwe na bunduki, risasi, mishale, mabomu, vifaru, ndege, meli, vifaa vya hewani na majini na jeshi. Na ni jeshi aina gani ambaye inakaa katika hiyo vita. Kwa hivyo naweza kuniuliza kwa nini niliamua kuleta hili fundisho. Nilileta hili fundisho kwa sababu siku moja nilikuwa nimefundisha habari ya vita vya rohoni kanisani, Nilifundisha kuwa kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini mshirika mmoja alinipigia simu, watu wawili watatu wakanipigia simu wakaniambia, mtumishi wa Mungu, ulifundisha vizuri sana, lakini kwa kweli si kuelewa uliposema ulimwengu wa roho. Akaniuliza hiyo ni dunia gani? Kwa hipo ndio nikashindwa, nikasema kweli watu wanahitaji mafundisho zaidi. Ndio nikajua kweli tunahitaji kufunuliwa macho ya rohoni. Basi siku ya leo namshukuru Mungu kwa kunipa hii kibali niweze kufundisha hili somo. Na namshukuru Mungu amenipa ministry ambayo pia ameichasiri ni ya deliverance na inadili na healing and deliverance, ambaye ni inaofundisha mambo ya rohoni na vile watu wanafunguliwa. Kwa hivyo ndio kazi tunafanya sana sana. Namshukuru Mungu pia amenipa hii kibali leo tupatane ili niweze at least kushare na watu wa Mungu vita vya rohoni. Amini usiamini, kuna ulimwengu aina mbili. Kuna ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa mwili. Uamini usiamini, upende usipende, hili liko. Kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa rohoni, spiritual. Ilivyo vile unavyoviona mambo hapa duniani, pia katika ulimwengu wa roho ni vile vile mambo yanatendeka kule. Kuna miji iko katika ulimwengu wa rohoni. Ni mtu na iko na machengo na kila aina of all you can imagine iko, lakini iko on the spirit, iko rohoni. Kuna ulimwengu wa rohoni. Sasa kwa hii ulimwengu wa rohoni ni kina nani wanaishi kule? Sababu lazima uwe rohoni ndio uweze kuoperate rohoni. Hapa tutapata jibu letu kwanza, kujua ni kina nani wanaishi katika ulimwengu wa rohoni. Nataka ni lay foundation ndio uelewe kabla sijaanza kufundisha, kabla sijaanza kusema kuhusu hizi vita, ndio ujue kweli nini kinachoendelea katika huo ulimwengu wa rohoni. Kama tunavyojua, Mungu anaoperate katika rohoni. Mungu ni roho. Lazima ukao ukijua hivyo. Kuonyesha kwa hivyo somo linaitwa kutoka Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Yohana sura 4 mstari wa 24. Maneno ya Mungu yanasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hapa tunaona mtu wa kwanza ambaye ako rohoni ni Mungu, kulingana na mtumishi wa Mungu Yohana. Ulimwengu wa rohoni uko na mambo yake na viumbe vyake. Ulimwengu wa mwili pia una viumbe vyake kama ng'ombe, paka, kuku, magari, farasi, wanyama na watu. Na pia ulimwengu wa roho pia kuna viumbe vyake, na viumbe vyake ni kama vile mashetani, mapepo, malaika, malaika watakatifu, masalabi, makerubi na pia Mungu mwenyewe vile tumeona hapo juu. Pia kuna roho ingine inayoitwa shetani. Shetani anaitwa roho, ni roho, sababu yeye pia alikuwa ni malaika ambaye alimuasi Mungu akamtupa kutoka kule mbinguni. Pia katika ulimwengu wa roho kuna Yesu. Yesu mwenyewe ni roho pia, sababu maandiko yanatuambia kwamba Yesu alikuwa ni neno na neno likakuwa. Sasa inaendelea kusema sasa mtu awezaje kuwa neno kama sio roho? Kwa hivyo Yesu pia ni roho. Alafu inaendelea kusema baadaye huyu neno akavaa mwili akakaa kwetu, ndiye akakuja akaingia katika mwili akakuwa pande yetu hapa duniani. Kwa hivyo alikuwa rohoni. Watu wa rohoni wakija hapa duniani ni lazima wafae mwili.
Kama mfano wa Yesu, ilibidi ache asaliwe na mama ndio afanye akae na sisi. So pia yeye ni rohoni, anaishi kule pia mahali pabake anapoishi, ambaye ni Mungu, ambaye tumeona ni roho. Mungu akitaka kupitiza mambo yake hapa duniani, anamtumia mtu, ana hiyo roho yake inaingia katika mtu, ndio anatenda mambo yake. Alafu shetani naye ana copy and paste, naye anawaingia watu na kuwatumia kufanya mambo yake mabaya. Sasa ulimwengu wa roho uko na pande mbili, they have two governments. Kuna mambo ambayo yanafanyika kabisa, kuna vitu vinaendelea kabisa kama hapa duniani. Kuna Mungu ambaye amesimamia kutengeneza mambo mazuri kwa ajili yetu katika ulimwengu wa roho. Anatengeneza mambo kama baraka, afya njema, kufanikiwa na mambo mengine mazuri. Mungu anasimamia hiyo upande. Na upande mwingine unasimamiwa na hii roho ya shetani ambayo inaitwa shetani, ambaye yeye kazi yake ni kutengeneza mabaya, uharibifu, anatengeneza magonjwa, vifo, kuharibikiwa, mateso, kutoelewana, vitina, masengenyo, usherati, uzinzi na maneno mengi ambayo hayaishi. Sasa swali ni hili: kwa nini shetani anatengeneza mambo mabaya na uharibifu? Shetani, jina ya shetani ni mpinga. Yaani kazi yake ni kupinga ili usipate kile Mungu amekupangia katika maisha yako. Yeye anapinga kila kitu. Kama shetani maana yake ni adui, yeye aletaye pingamizi, vizuizi, kupinga watu wa Mungu walioitwa ili wasifike katika ile hatima Mungu amewapangia. Kama mtu aliitwa awe mfanyabiashara, shetani anapinga, sababu anajua ukiwa mfanyabiashara vizuri utatumia hiyo hela kupeleka ufalme wa Mungu mbele, na kwa hivyo utakuwa tishio katika ufalme wake. Kama uliitwa uwe nabii wa mataifa, shetani huwa anapinga. Kama uliletwa uwe unasaa wafalme au viongozi, shetani hataki, anapinga. Anapinga kupitia ulimwengu wa roho. Kazi ya shetani ni kushindana, hataki upate kulingana na vile Mungu, kulingana na mapenzi ya Mungu. It's always the opposite of what God has planned for us. Kila mtu anatakikana kuishi kulingana na zile baraka Mungu ametuwekea. Mungu alituumba na akatulilisi na baraka zote. Unajua Mungu yeye ameshatubariki, lakini shetani hataki tupate hizo baraka. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unaona, already tumebarikiwa na tunatakikana kuishi kama watoto wa kifalme, lakini shetani anapingana sana, sababu tukibarikiwa tunatingisha ufalme wake. Tunatakikana kuwa na afya nzuri, lakini shetani anatengeneza magonjwa. Shetani anatengeneza premature death. Shetani anafurahia akisikia watu wakisema Mungu alitoa na Mungu ametoa. Kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu hatwai, shetani ndio anatoa. Mungu hawezi kukuumba halafu anakutoa kabla hujafanya kazi yake. Nataka hii iwe ndani mwako na uelewe vizuri sana, sije ukadanganyika. Waganga wachawi, shetani anafurahia sana. Mungu ametoa. Mungu anatoa mtoto wa miaka 20. Mungu anatoa miaka. Kwa nini aliharibu muda kukutengeneza, kuharibu hiyo spirit roho kuweka, alafu anakutoa kabla hujafanya kazi yake? Usidanganyike.
Sasa hapa ndio tunaona tunapata vita vya rohoni, sababu hii these two governments inapigana. Huyu anataka ubarikiwe, huyu hataki. Sababu shetani, unajua yeye anangojea wakati wake wa kutupwa kule shimoni. Sasa anajaribu a make sure anapigana ndiye apate watu wengi wa kwenda naye kusimuni. Mungu anataka tuishi kulingana na mapenzi yake, lakini shetani anapinga. Anapinga ili usibarikiwe na usipokee kulingana na kusudi la Mungu. Na kitu kimoja nataka ukifahamu ambayo walimu wengi hawaambii watu, hata mapasta wengi wanaficha wakifundisha hili somo. Kuna watu wanasema, mimi mtumishi wa Mungu sina vita vya kiroho. Ndugu yangu, kama una vita vya kiroho, then there is something wrong with you. Lazima uchunguze uhusiano wako na Yesu. Ukisikia mtu akikuambia hivyo, kama wewe ni mtumishi wa Mungu genuine, lazima ujaribu njia ya kumsaidia. Lakini unasikia watumishi wale hawaelewi somo, hawajafundishwa kulingana vile unakabiliana na hizi vita. Anasema basi wewe uko vizuri katika rohoni. No, that's not true. Vita vya roho inavihusu Wakristo wote wajue vile wa kupigana. Na tena nataka unielewe vizuri kabisa na ikae ndani mwako. Ninapozungumzia habari ya vita vya kiroho, ni mashindano makubwa sana baina yetu sisi wafuasi wa Kristo Yesu waliookoka kikamilifu. Narudia tena kusema hivi, vita hivi ni vya Mkristo halisi aliyeokoka na kumkana shetani na mambo yake yote. Kwa maana wale ambao sio Wakristo au Wakristo wa majina tu, au wale Wakristo ambao ni Wakristo wa dini au wale wapagani, shetani hawasumbui. Hawasumbui sababu wako pande wake. Maana wao ni mali yake na wanawamiliki. Tena anawamiliki vile anataka. Lakini siku utafuka uuje pande hii ambayo iko na light, ndio shetani anastuka anasema, ameenda. Sasa anaanza kukufuatilia. Ukiwa kwake hana shida. Anatafuta wale wako pande hii. Sasa ukiponyoka ukakuja pande hii yetu, ndio anaanza kukutafuta. Andiko linasema bali sisi tulio kinyume naye huyo shetani ndio tunapigana hata kumwaga damu. Tunamwaga damu maana tumemkana shetani na mapepo yake yote. Ndio hizo vita zinatuhusu sisi. Nataka ufahamu kwamba ndani ya vita hivi vya kiroho hakuna kushindwa na hakuna kutoka draw. Ni lazima upigwe wewe au upige kulingana na namna ulivyojipanga na silaha na namna ya kuvitumia, na lazima uelewe vile kutumia hizo silaha ambazo nitakuja kufundisha hapa. Kuna watu wengi, hata Wakristo wengi leo hii wapo katika hali ya hofu kubwa na mashaka na wasiweze kufanikisha mambo yao binafsi. Hapa ndio adui anatushindia Wakristo, sababu shetani anaelewa sana vita vya kiroho, anawatumia watu wake vizuri. Kumbuka, ukiwa mwanafunzi mzuri kabisa, ukiwa mwanafunzi mzuri ambaye anafuata maandiko, haupaswi kumkimbia shetani na mapepo yake, bali yeye ndiye anatakikana akukimbie, sababu kuna nguvu umepewa ukimkubali Yesu Kristo, anaishi ndani yako na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo shetani anatakikana akutoroke na mapepo yake. Wachawi wakikuona wanapiga saruti, wanainama chini. Kwa hivyo ni lazima ujue vile unatumia zile silaha ambazo nitaenda kufundisha hapa.
Kidogo kujua kwamba wewe uko juu ya shetani na mapepo yake. Ukikaa katika njia za Mungu, shetani anafaa kukimbie. Ukiangalia katika Luka ile sura ya 8 mstari wa 26 hadi mstari wa 28, Luka sura ya 8 ukianza na ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 28, anasema hivi: wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inavyoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomuona Yesu, alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini wewe nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, na kusihi usinitese. Sasa hapa ndio tunaona adui akikuona, shetani akikuona, ama mchawi akikuona, kama umekaa vizuri katika njia za Mungu, ni lazima apige magoti, apige saruti, waseme usitutese, ngojea wakati wetu. Yaani wewe mtumishi wa Mungu, shetani akikuona anaanza kupiga saluti, anakuambia mkuu, naomba tafadhali usinitese. Wewe Mkristo, mbebe Yesu kila sehemu ya maisha yako. Hakika kwa kufanya hivyo, jeshi la shetani na mapepo yake yote litakimbia mbele yako, kwa maana sio wewe upiganaye katika vita hivyo, bali ni yeye Yesu Kristo ambaye aliye ndani mwako. Maana yeye ni mkuu kuliko hao mapepo na majini ya shetani na vinyamkera vyake. Lakini ni pale tu utakapoamua kutembea chini ya mkono wa Mungu ndio utashinda. Kumbuka somo langu ni vita vya rohoni. Kama kuna sehemu you don't understand, ama ninaenda haraka, ama ninaongea uelewi, nataka tu on the same page, sababu kuna mambo hapa yataenda kukusaidia katika maisha yako kuishi kama Mkristo. Kama uelewi, unaweza kumtext mtumishi wa Mungu Jerry ama Prisco, mwambie mtumishi wa Mungu simuelewi. Unaweza kumwambia arudie maende pole pole, ama I don't understand. Nataka tu on the same page. Somo ni vita vya rohoni, yani spiritual warfare. Tuko vitani. Lazima we need to wrestle and win and see who is winning. Hakuna ku give up. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Tuko katika mashindano na it is real. Usidanganyike, don't be fooled. It is real. Kuna vita vya rohoni na vikali kuliko vile unavyofikiria. Shetani na mapepo yake hawachezi, they're out to finish you kama uko pande yake. Anasema yeye shetani yeye na watu wake wako ready, they are at work because wanaelewa vita vya rohoni, wanajua wakishinda katika ulimwengu wa roho wameshinda katika ulimwengu wa mwili. Lazima uelewe hii concept, sababu ndio shetani anatumia sana, watu hawaifahamu. Shetani na agent wake, yaani wachawi, waganga, wasoma nyota, manabii wa uongo, wapi wako vitani, hawalali. Lakini Wakristo tunalala usingizi mwingi sana, kwa sababu Methali anatuambia, anatuonya. Methali ile sura ya 4 mstari wa 16 anasema hivi. Methali sura ya 4 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Methali sura ya 4 mstari wa 16 hadi mstari wa 17 anasema hivi: maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Yaani shetani na agent wake wako vitani na hawapati usingizi mpaka mtu ameanguka, mpaka hawana raha kama hawakumwangusha mtu.
Yaani raha yao ni ukianguka, raha yao ni ukiugua, raha yao ndio wanafurahia, wanatengeneza karamu. Wakiona hivyo basi wanafanya sherehe, sababu wanakula mkate ya uovu nao hunywa divai ya jeuri. Yaani kwa Kizungu ndio inanoga vizuri, anasema and they drink the wine of violence, bread of wickedness and the wine of violence. So be very careful. Hao wako kazini 24/7 na wanafanya katika rohoni. Wachawi, waganga, wachawi wengi wanaenda kuroga, wanatoka kwa mwili wanaingia spiritual, ndio wanakuja kukuangia. Lazima Wakristo tujipange, tupunguze usingizi. Tuko vitani, adui halali mpaka amekuangusha. Ndugu mpendwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Lakini shida ile tuko nayo, watu wanafikiria vita hivi ni vya damu na nyama ama ni vya kimwili. Watu wengi wanafanya makosa na wanataka kupigana hivi vita vya rohoni kimwili. You can't win. Huwezi kushinda. Tumeona ni rohoni. Unaona kama kwa ndoa watu wanagombana, nataka uelewe kitu kimoja. Vita vyako sio na binadamu. Your battle is not with your spouse. Your battle is not with your husband. Shida haiko kwa bosi. Shida haiko kwa mtoto wako. Shida haiko kwa rafiki yako. Kama mume au mke hajakaa vizuri na hajaokoka, shetani anaweza kumuingia na kumtumia kukufuruga ama kufuruga ndoa. This is very possible. Shetani ni spirit, ni roho. Ukiona kuna shida usianze kushindana, kwa sababu maandiko yanasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Nataka uelewe ya kwamba usishindane. Nataka uelewe ya kwamba kuna spirit behind that person anayeshindana na wewe. Wewe ukijua hivyo kama Mkristo aliyeokoka, ingia rohoni, piga maombi, kemea. You will be wasting your time kushindana na yeye. Hiyo ni kiumbe tu. Spirit iko nyuma yake inamsukuma, inamwambia mambo, fanya hivi, enda hivi, tenda hivi. Kumbuka story ya Yesu na Petro. Ukisoma ile Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 23. Mathayo sura ya 16 mstari wa 23. Mathayo ile sura ya 16. Anasema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, au wewe u kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu, bali unayawaza ya binadamu. Kwa hivyo Mungu aligundua kuna roho imemwingia huyu Petro. Kwa hivyo yeye anakemea ile roho iko ndani mwake. Ndio tunatakikana tukae kama Wakristo, tukemee zile roho. Ukiona mtoto haeleweki, kemea ile roho iko ndani yake. Ukiona mume wako haeleweki, kemea ile roho iko ndani yake. Ukiona mtu haeleweki, bosi wako, we kemea ile roho, sababu uko na mamlaka kukamata ile roho na kuivunjilia mbali. Unaona Petro anajipendekeza. Anajipendekeza roho ya shetani ikamwingia ili awe kisuishi kwa Mungu. Mungu anamwambia get behind me Satan. Anasema kikwazo huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Aligundua kuna roho nyuma ya Petro. Kwa hivyo wewe kemea. Kemea ile roho ambayo imekaa inajificha nyuma ya huyo mtu ambaye mnapishana naye. Na kabisa hiyo roho inamwambia fanya hivi. Shetani anageuka, anakuwa roho, anamuingia mtu. Ako na mdomo, sio yeye, shetani. Mama anapiga mdomo, mume anapiga mdomo, ameingiliwa na shetani. Kuna roho. Ndio sababu shetani akimalizana na yeye, akimalizana mission yake, huyo mtu yeye anaondoka na huyo mtu anarudi katika fahamu yake. Ndio unasikia anasema kwa kweli sio kwa nini nilikuwa na behave namna hii.
Si kwa nini nimefanya hivi? Si kwa nini, hata anasema si kwa nini nimeua. Hiyo roho inamwambia ua, anaua. Alafu akimaliza kuua mtu anaondoka. Ndio shetani anafanya kazi yake hivyo. Kuna ule mtumishi, ule polisi aliua mtu huko Minnesota. Hakuwa anaelewa. Kulikuwa na roho ya mauti ndani mwake. Hata ule mtu aliuawa, kulikuwa na roho ya mauti. Sasa alipoua ndio akashinda, oh, why did I do this? Sasa mpaka anashinda, kwa nini nilifanya hivyo? Shetani aliingia, he had a purpose. Kulikuwa na roho ya mauti ndani mwake. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. We do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Yaani mieleka yetu sisi sio juu ya damu na nyama. Usiende kimwili ati nitamkanyaga nitamfunjilia mbali. Hapana. Ukiona mtu ambaye akona vipingamizi kwako, wachana na yeye, smile. Mimi napenda kusmile, nasema Mungu nitie nguvu. Akishanitia nguvu narudi napiga magoti, napiga mieleka. Naonyesha kwa usingizi huyo mtu anakimbia, anatoroka. Na hivyo ndio unatakikana ukae, mtumishi wa Mungu. Sasa hapa tunaenda kupata, nataka tuone ni viumbe gani ambavyo tunapigana nao. Ndio Paulo anatuonyesha hapa, anasema tunapigana na, amemention vitu nne hapa, 4 point ambaye taenda kuongelea haraka haraka na muda naona nakimbia. Anasema kuna mahali anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, tunapigana na 4 entities. Kwanza, entity ya kwanza ni bari ni juu ya falme, na ya pili ni juu ya mamlaka, na ya tatu ni juu ya wakuu wa giza hili, na ya nne ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. These are the 4 entities ambayo tunapigana naye, yaani falme which are principalities, mamlaka hizo ni powers, na juu ya wakuu wa giza, yani against the rulers of the darkness of this age, alafu juu ya mapepo, majeshi ya pepo wabaya. Hao ndio wabaya kabisa. Wacha niongelee, nianze kwanza niongelee juu ya falme. Falme ni mapepo, ni wafalme wamekaa viti, yaani ni falme. Ni falme wamekaa viti, wanangojea kufanya kazi. Which they are demons who are ranked. Yani wako na vyeo, iko structure ya our demons. First, second, third, fourth, fifth. They are ranked according to their work. They are ranked according to what they do and their performance. Kuna pepo ya mauti, kuna pepo ya umaskini, pepo wa magonjwa, pepo ya usherati, pepo ya utasa, pepo wa kansa ambaye ni pepo wa magonjwa, pepo ya ajali ni pepo wa mauti pia. From the smallest to the biggest, they are ranked according to their purposes and their strength. Kazi ya shetani, unajua, alikuwa malaika ambaye alikuwa amekaa katika ufalme wa Mungu. So aliona vile Mungu amepanga mambo, vile amepanga structure yake katika kingdom yake. Ndio sababu na yeye pia akakuja hapa akacopy and paste, akachukua akaweka structure yake na vile Mungu aliweka. Kwa hivyo hao falme ni demons which have ranks. Ndio sababu Wakristo wengi wana shida, wanapigana na tule tupepo tudogo tudogo ambaye ni messengers wametumwa. Wanakufa au wadogo na wakemea ama unaombewa wanatoka, lakini yule mfalme bado yuko pale pale, anakaa anaangalia, anasmile, anasema anatuma wengine, anaendelea kutuma, ako kazini yeye. Ndio sababu shida iko pale pale, unaombewa, wanaondoka tena wanarudi. Unatakikana uchochea moto ili upate nafasi ya kumuua yule pepo mkubwa ambaye ni mfalme.
Sababu Yesu anasema katika ile Mathayo sura ya 12 mstari wa 29, anasema hivi. Mathayo sura ya 12 mstari wa 29, Yesu mwenyewe anasema hivi, ama awezaye mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa hivyo lazima tumwendee yule the lead demon, ndio tupate kumuweza na kumkata kichwa na kuenda na vile vipepo vyote vitatoroka na watakuachilia katika maisha yako. Hata kwa vita vya ulimwengu, ukimua commander the general, vita vimekwisha. That's it. Unakumbuka when David alipomuua Goliath, Wafilistini wote walitoroka. So ni lazima ujipange kumuondoa Goliath wa maisha yako, na wengine watatoroka. Ukimuondoa na tena ukatumia ule upanga wake kumkata kichwa, unafikiri nani atasimama? Watu watatoroka, watasema hapa kumeharibika. Huwa the big demon. Kwa usingizi unapata mademon wanakuja. Mimi napatanga wanasimama, namuona ule mkubwa amekaa huko anawatuma. Na nyonga na nyonga. Kuna siku moja nikasema hapana, nawacha nao, nikakanyaga au nikapita, nikachukua kitu neno la Mungu nikasema ufe na upotelee mbali. Nikaona ule mkubwa ameanguka pu. Na wale wadogo wote wakakimbia, nikapata ushindi. Hapo nikajua kweli ule ameenda. Na tangu siku hiyo sijawahi kumsikia huyo pepo. Sio alikuwa ni pepo wa aina gani. Taomba Mungu anionyeshe. Kwa hivyo lazima umpige yule mkubwa. Ukiona wadogo wadogo, ukiwa kwa ndoto ukipigana vita, wewe ukiona kuna mahali unakimbizwa unapiga vita, uelewe. We kaa mahali, omba Mungu akuonyeshe mkubwa ako wapi. Kwa ndoto mshike kati kichwa, au wengine wote watatoroka, hawatakusumbua. So there is always a lead demon. Kuna mfalme. Kwa hivyo lazima ujue vile ya kudili naye. Sasa hapa tunaendelea. Nataka uelewe, despite all these demons, hawa watu wote, mademoni yote, wafalme wote, Mungu ametupa nguvu. Ametupa nguvu juu ya kila pepo, yani all the demons. Sisi ni washindi. Ukiangalia mambo ya Walawi, ile sura ya 26 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Utaona maneno ya Mungu yanasema hivi. Walawi sura ya 26 mstari wa 7 hadi mstari wa 8 anasema hivi, nanyi mtawafukuza adui zenyu, nao wataanguka mbele zenyu kwa upanga, na watu watano wa kwenyu watafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenyu watawafukuza watu 10,000, na adui zenyu wataanguka mbele yenyu kwa upanga. Nampenda David, alimchukua akamkata ile upanga alikuwa nayo, ndiye alimkata kichwa. Natakikana tuwe na hiyo nguvu. Na Wafilisti wote walitoroka. Mtumishi wa Mungu, tuko na nguvu juu ya mapepo wote na adui zetu. Inakuwa vizuri zaidi. Anasema hapa tukiungana, tukiomba, yani maombi ya group, maombi ya watu wawili inakuwa nguvu. Inakuwa vizuri kama mama ameokoka, kama baba kwa nyumba, mkiomba pamoja, hiyo maombi inakuwa nguvu. Anasema watu wawili ama watano wanapokutana. So inakuwa ni vizuri mkiomba kama ina group, inasaidia sana. Tunamshinda shetani haraka. Mungu wetu anatupenda. Ndio sababu anatuonyesha hivi vitu vyote katika ndoto. Anatumia ndoto ili tuweze kuelewa kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Ndiye anatuonya kama kuna kitu adui anapanga juu yetu, anatuonyesha. Inatakikana ukiamuka, unatakikana kuomba na kuharibu ndoto yoyote ambayo sio ndoto nzuri katika maisha yako. Sababu ndoto ndio nikiashiria, ni mambo ambayo Mungu anatumia kukuonyesha mambo yanapangwa na adui, na adui pia anatumia ndoto kufanya mabaya juu ya maisha yako. Na shetani huwa ako na mchezo, anaweza hata kufuta ndoto zako usiku ukajue.
Hili somo la ndoto pia ni somo ambalo nitakuja kufundisha siku moja nikipata kibali. Niko na notes za ndoto, siko somewhere. Nitakuja kufundisha siku moja nikipata kibali. Kwa mfano, kama umelala, unaonyeshwa unakimbizwa na mnyama katika ndoto. Huyo ni shetani. Kweli amejigeuza na kweli anakukimbiza, anataka kukumaliza. Unaota unapata ajali, na kweli usiposhughulikia utakuja kupata ajali. Unaota huko kwa msiba, na kweli shetani anakupangia msiba. Unaota ukiwa uchi, shetani anakupangia aibu. Unaota ukiwa mgonjwa, adui anaandaa magonjwa juu yako. Unaota ukiwa tajiri, unaota uko vizuri, unaishi maisha mazuri, lakini hapo mwilini una chochote. Mungu anakuonyesha where you are supposed to be. Unaota uko na gari na nyumba kubwa, lakini huna katika ulimwengu wa mwili, huna gari wala nyumba. Hivyo ndio vitu ambavyo Mungu anakuonyesha katika ulimwengu wa roho, amekupangia na unatakikana kuishi kulingana na hizo ndoto. Kwa ulimwengu wa roho uko tajiri, unaonyesha vitu, unatembea vizuri, umefanya vizuri, lakini hapo ukijiangalia maisha yako ni ole hai. Kwa hivyo inatakikana ukiamuka, kama ndoto ni ya baraka, omba mapenzi ya Mungu yafanyike, yatendeke kulingana na hiyo ndoto. Kama ndoto ni ya uharibifu, kemea, reverse, na omba Mungu, nisambaratisha. Na kama unaota unakunywa vitu ama unakula, unalishwa macovenant na shetani. Anakulisha vitu ambavyo vinakuja kukuharibu mwili wako. Anakulisha magonjwa, anaharibu, anakulisha nuksi. Ukikula kwa ndoto ni vibaya sana. Unajua shetani huwa sasa anakuja ama anatuma watu wa kuangie ama wachawi, wanakuja wanakutamkia maneno, wanapanda maroho ndani ya mwili wako. Sasa ukiombewa, ukipiga maombi, unashinda zile maroho. Lakini hili zile maroho ziendelee kufanya kazi, wanakuja wanachukua spirit yako, wanailisha chakula za shetani. Ndio sasa wewe unasikia unatafuta vitu kwa mwili, unasema leo jana nimekula kwa usingizi. Unakula, ule mtu anashiba ni ile roho ambayo yuko ndani yako. Kama ilikuwa ni roho ya mauti inapata nguvu, kama ilikuwa ni roho ya magonjwa inapata nguvu, kama kulikuwa na roho ambayo ya kufanya mabaya inapata nguvu. Kwa hivyo inatakikana kama Mkristo tuko na nguvu, tuko na damu ya Yesu ambaye inaharibu na kusambaratisha kila kitu, vitu vyote vya shetani. Kwa hivyo inatakikana ukiamuka, unachukua damu ya Yesu, unachukua juisi unaibadilisha na kuwa damu ya Yesu, unachukua mkate unaubadilisha na kuwa mwili wa Yesu, unakula, unafanya sala, unakula. Ukishakula hivyo unaharibu zile vitu vyao, unasambaratisha, yani, na unarudisha kila kitu ambayo umekupangia, inaharibika, haitakuwa na nguvu tena. Tena wakija watakuja kuchoka, waseme hapa hatuwezi. Because zile mapepo pia wanatuma, unajua ni hela pia huwa wanatoka masadaka ndio watume zile mapepo sikuje. Kuna vitu wanafanya, so itakuwa expensive. Wakifika sehemu wanawachana na yeye, wanaenda kwa watu wengine. Mungu ametuambia, anasema kila silaha, yani kila mipango wanaofanya haitafanikiwa. Ukiwa gangari kwa Yesu, umtumainie Mungu, umwamini Mungu, hakuna kitu kitakupata. Anasema katika Isaya 54, anasema ule mstari wa 17, anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Hii maana yake nini? Yaani ile silaha, vitu vyote anaopanga havitafanikiwa, sababu yeye ako juu yetu. Na kila ulimi maana yake nini? Ile mambo wanatamka, wanakuja wanakukosemea mambo yaharibikiwe, awe mgonjwa, asifanikiwe, vitu. Wewe unasema kila ulimi hao yote mmetengeneza, unawarudishia baki ikawapate yeye huyu ambaye ametengeneza, huyu amepanga hayo mabaya, ile maibu ametengeneza, yakampate kwa jina la Yesu Kristo. Inarudi. Unajua kitu kimoja kwa shetani anafanya, au shetani na mapepo wake na majenti wako wako na imani, wanaamini ile mambo wanaotuma inafanya kazi. Lakini sisi Wakristo hatuamini, hata tukiomba hatuamini. Kwa hivyo lazima tujichenge kwa imani.
Tujue kweli tunapofanya hizi vitu tunashinda. Kumbuka hata wakikupangia mabaya hayatakupata, sababu yule aliye ndani mwetu ni mkubwa kuliko ule aliye pande yao.
Amen.
Kumbuka Mungu ako pande yako.
Amen.
Lazima, lakini lazima ukae ngumu. Tena utaona ushindi. Ushindi wa Mungu uko juu yako, wacha kuogopa.
Amen.
Neno la Mungu linasemaje? Joshua, mtumishi wa Mungu Joshua alikuwa hodari, walikuwa wanafanya kazi. Ukisoma ile Joshua sura ya kwanza ule mstari wa 6 anasema hivi. Joshua sura ya kwanza mstari wa 6, napenda hii somo sana. Anasema huwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Ndugu, kumbuka kwamba katika vita hii vya wokovu wewe ni shujaa. Mungu ako pande yako. Ukumbuke Mungu alikuwa upande wa kina Yoshua, lakini bado anawaambia muwe hodari na moyo wa ushujaa. Vivyo hivyo wewe Mkristo usichoke, usichoke kupambana. Lazima uwe gangari ndio ushinde. Kumbuka somo langu ni juu ya vita vya rohoni na nitaendelea, muda umeisha. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, tunapigana na four entities. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo. Next week nitaendelea na nini point ya pili ambayo ni mamlaka. Kwanza tumeona wafalme, sasa tunaenda kuona mamlaka, hiyo tunapigana nayo. Alafu tutaangalia ile ya nne, tutaendelea tumalize. Alafu tukishamaliza ndio sasa nitawaambia silaha ambazo tunatakikana kuzitumia, zile silaha tunatakikana kuwa nazo. Siko 7 points, silaha 7. Nasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkishayatimiza yote kusimama, basi simameni. Hapa tutaona silaha ya kwanza ni ukweli, yani truth. Silaha ya pili ni dirii ya haki. Silaha ya tatu utayari. Silaha ya nne itakuwa wokovu, yani salvation. If you want to win spiritual warfare, lazima uwe umeokoka. Silaha ya saba itakuwa neno la Mungu likae kwako, yani kuna maneno ya Mungu ambayo unatakikana uyafahamu. Alafu nitamalizia na maombi. Hiyo ni silaha ya saba. Ni lazima ujue ni maombi aina gani unatakikana kuomba ndio ushinde katika vita vya ulimwengu wa roho. Mungu awabariki sana. Karibu watumishi wa Mungu kama kuna swali.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Momanyi kwa kipindi kizuri kabisa, na kama ilivyo kawaida yetu, tutarudi muda ule wa kipindi cha maswali na majibu, na kama kuna mtu yoyote ana kitu cha kuchangia au kuongezea au kupata ufahamu zaidi, basi karibu karibu. Tuongeze nafasi. Karibuni wapendwa, karibuni. Kama kuna mtu ana swali.
Asifiwe.
Amen, amen, karibu.
Asante sana. Kwanza naomba nimshukuru mno Mungu kwa ajili ya somo la leo ambalo ni somo zuri mno mno. Namshukuru sana Pastor Momanyi kwa jinsi ambavyo ametufundisha vizuri kwa utaratibu, kwa hatua moja kwenda nyingine. Kwa kweli ni Mungu, naomba niseme somo sana sana sana. Ninasubiri next week. Mungu wa mbinguni awabariki. Asante sana Pastor Momanyi kwa somo zuri. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama nasikika.
Amen, amen. Amen, unasikika Brother Jerry. Karibu.
Amen, amen. Sana sana. Samahani, siko sehemu nzuri kwa siku ya leo. Ikiwa sisikiki nitaomba mtu aweze kutaarifu. Lakini nami vile nachukua nafasi hii kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi kwa kuwa pamoja nasi na kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya somo hili zuri, lakini at the same time somo gumu sana kwa sisi katika maisha yetu ya Kristo. Mungu aendelee kutumia mtumishi wa Mungu, na tuna imani kabisa kwamba tutapata nafasi kusikia rekodi kwa siku ya leo, tutapata kuweza kupata nafasi ya kuisambua vizuri kabisa spiritual welfare. Tunaendelea na maswali na majibu na kwenye dakika chache zimebakia. Angalia simu yako, utabonyeza alama nyota nambari 6, jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then swali ama kuchangia ndani ya dakika 3. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri ni Mchungaji Mangesho kama nakusikia vizuri. Samahani, sauti iko kwa mbali, inawezekana basi simu yangu.
Ndio. Yes, mtumishi wa Bwana, nashukuru sana kaka Jerry, na mimi pia niungane na dadangu Gloria Shaw kutoka all the way from Arusha kwamba kwa kweli somo imekuwa ni zuri sana.
Amen, amen.
Asante sana mtumishi wa Bwana, ni somo ambalo kwa kweli ni very timely. Isipokuwa nilikuwa na swali, na hili swali lina pande mbili, na umegusia kidogo hapo ulivyosema. Na katika spiritual warfare unakuta watu wanapoomba, kwa mfano let's say mtu amepata attack katika mwili wake, kuna ile wanasema kwamba back to sender, yani hivi vita vilivyokuja kwangu mimi au huyu aliyeleta alileta hivi vita katika maisha yangu, basi ninavituma au ninaituma hiyo mishale back kwa yule mtu, na yeye hiyo mishale ikapate kumchoma yeye, ikapate kumwangamiza yeye. Yani basically kwa kifupi ni kwamba unatuma back ile mishale kwa adui yako. Na kwa hiyo labda niseme hivi, sitaki nitoe maoni yangu katika hayo, labda niulize mwenyekiti. Kwa kuna nani mbili, kuna wale ambao wanasema kwamba sio sawa unaposema kwamba back to sender, au sasa hapo ni kama unamwombea adui yako apate matatizo. Biblia inasema kwamba tuwaombee adui zetu, tuwabariki adui zetu. Kwa hiyo kuna upande huo, na kuna ule upande mwingine ambao anasema kwamba hao adui zangu lazima waangamizwe, kwa hiyo ninaachilia moto wa Yesu wachome, ninaachilia roho ya kifo. Unakuta mtu ana laani wale maadui zake. Kwa hiyo sijui mtumishi wa Bwana, katika mambo ya spiritual warfare, mtazamo wako wewe ni upi katika point kama hiyo? Sijui kama nimeeleweka.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu Mangesho, nifurahie sana kwa hilo swali. Kitu ya kwanza nataka uelewe, Mungu anatakia mazuri, halafu shetani anatokea mabaya. Halafu kuna sehemu imesemwa apandacho mtu ndio atakachofuna. Kwa hivyo kama unapanda mabaya unafuna nini? Mabaya. Ukipanda mazuri unafuna nini? Mabaya. Ukisoma Galatia ile sura ya 6 mstari wa 7 utapata hiyo mafundisho hapo. Halafu adui yeye halali na wajenti wake wanataka kukuangamiza kabisa. Unaishi maisha ambayo ni ya ohe hai. Mungu ameshatubariki na baraka kutoka rohoni, lakini hapa huyu jamaa anapigana na wewe. Okay, sasa ukisema usamee, ukitasamee mpaka uende, kuna mahali nafika. Okay, kuna story juzi ilikuwa it's true na iko kabisa. Kuna mchawi alimuua mtu, akamuua kabisa, akamumaliza. Akakuja akafanya nini? Akaconfess, mimi ndio nimemuua ule mtu. Alafu akafanya nini? Akaokoka, akasamehewa dhambi zake. Sasa wewe kama wewe ni mtumishi wa Mungu utafundisha watu kivipi? Ni vizuri wamalize kabla hawajakumaliza, because hawa hawana uzuri na wewe. Nitakutumia, it's a true story.
Yeye amemmaliza, ameokoka. Because Mungu amesemaje? Hata dhambi zako zikiwa kama damu atakusamehe. Sasa mchawi anataka kukumaliza ndiye afanye nini? Yeye aende aokoke na atasamewa. Okay, what side are you gonna choose? Unajua kuna vitu vingine tusije tukaanza kupembeleza. Kuna vitu vingine usiende kimwili, wewe enda katika rohoni na Mungu atakusaidia, atakufungua macho. Nafikiri nimejibu. Kama sijajibu vizuri, Mungu kuna mwingine anaweza kusaidia.
Oh, okay.
Rikabashandarabasika.
Asifiwe.
Asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen.
Naomba niongezee.
Na nafikiri
Naomba niongezee,
kabla sijamruhusu the next one, mtumishi Mangesho, tuko sawa katika hilo?
Nilikuwa na nyongeza kidogo hapo. Niko sawa lakini siko sawa in the sense ya kwamba Biblia inasema kwamba vita ni vya kwangu, asema Bwana. Kwa hiyo unamwambia Mungu yeye adili na okay, huyu ndiye mtazamo wangu mimi, again I may be wrong, na kuna wakati ambayo Mungu shughulikia adui zangu, lakini sio kwamba ninaachia laana juu yao kwamba yani na wenyewe pia waugue au ugonjwa na urudishe ugonjwa kwao. Yeah. Kwa hiyo mtazamo wangu kidogo hapo, labda naweza kaa nimekosea. At the end of the day Mungu ndiye mtetezi. Yes, tunataka tuchukue mamlaka, tukanyage, tuvunje nguvu za shetani juu yao, tunakemea ile roho inayofanya kazi behind them, tunasema washindwe katika jina la Yesu. Lakini mtu amesema kwamba hii mishale ikawachome na wao, ikawaangamize na wao, yani unakuta mtu anasema kwamba back to sender. Unaona hapo kidogo ndio kuna utata, labda kuna mwingine anaweza akachangia kidogo. Amen.
labda na mimi niongeze hapo kidogo.
Amen. Nimesikia sauti ya mama mchungaji. Karibu mchungaji, then atakuja mama Glory.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Naomba nianze na mama Nasua and then nitakuja kwako. Karibu mama mchungaji.
Amen, amen. Nashukuru kaka Jerry. Nilikuwa na mimi nataka kuchangia hapo kama Mangesho alivyoongea. Mtazamo wangu kidogo hapo ni kuwa kweli mwanadamu anatumiwa na shetani na Mungu anamtumia pia mwanadamu. Kwa hiyo tujue katika spiritual warfare tulionao nayo tunapambana ndio na watu sometime, lakini wanaotumiwa na shetani. Lakini na Biblia hiyo hiyo inasema kuwa adui yetu sio mme wangu anayetumiwa na shetani au jirani yangu anayetumiwa na shetani. Adui yetu ni shetani. Mimi ndio ninavyoona, adui yangu ni shetani. Kama kuna ndugu, kama kuna rafiki, kama kuna mfanyakazi, kama kuna nani ametumiwa na shetani kuniattack, kama mtumishi Mangesho anavyosema, vita si ya kwangu, vita ni ya Bwana. Na nitaomba, nitafunga, nitaomba kupambana na nguvu za adui zinazoniattack, lakini anasema maadui zenu waombeeni, na mnapowaombea ni kama mmewapalia mkaa kwenye vichwa vyao. Na kwa sababu vita sio vya kwangu, unakuta Mungu anashughulika na adui yako au anamshughulikia shetani kwa njia ambayo usingeweza kwa nguvu zako wala kwa akili zako. Mimi ninakubaliana kabisa kwenye mtazamo wangu kuwa adui yangu mkubwa ni shetani na wala si mwanadamu yoyote, sio mwanadamu, kwa sababu nikichukua kama adui yangu ni mwanadamu, nitashindwa kumwombea, nitashindwa kukaa naye, nitashindwa kumchukulia, nitashindwa, kwa sababu ninajua kabisa shetani anamtumia mwanadamu huyo huyo na Mungu ili aoperate anamtumia mwanadamu. Yaani huo ndio mtazamo wangu katika spiritual warfare.
Sana sana. Asante sana, nitamkaribisha mama mchungaji Farida.
Baada ya mama,
Baada ya mama Farida nitakuja kwa mtumishi Glory.
naomba niongee baada ya mama pia, mtumishi Elia.
Nitakuruhusu sana. Nakushukuru sana mtumishi Elia. Karibu mama Farida, Glory kwa standby. Mtumishi wa Mungu Farida, kama unazungumza huko katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nichangie ni wanavyosema vita ni vya Vita ni vya Bwana, ni ukweli, sababu iko hiyo neno kwenye Biblia pia imeandikwa, kisasi ni changu, kisasi sio chenu.
Amen, amen.
Mungu atalipisha na wenyewe mkilipisha mtapata nini? Lakini hapo hapo pia mtumishi wa Mungu Albert Momanyi alivyosoma, alisoma neno, na neno la Mungu halipiti, wala neno la Mungu halitageuzwa na mwanadamu aina yoyote. Kuna sehemu Mungu ameandika usiache mwanamke mchawi aishi, na ameandika hivyo ni Mungu mwenyewe. Sasa kama kuna mtu mtumishi yeye anaweza kupingana na Mungu is okay. Na kuna sehemu Daudi alisema katika Zaburi 35 na Zaburi 35 kuanzia 6 mpaka ngapi, naweza nikasoma, ngoja nisome. Amesema msidanganyike, amesema njia yao iwe na giza, njia yao iwe na giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Malaika wa nani? Wa Bwana. Maana bila sababu wamenifikia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na uwapate kwa ghafla, na wavu uliopita umnase mwenyewe, kwa uharibifu anguke ndani yake. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu halipiti. Maneno tunayoongea sisi yatapita. Na mtumishi wa Mungu amesema kwamba katika Galatia 6:7 Mungu hadhihakiwi, chochote utakachopanda ndio utakachovuna. Huwezi ukapanda mabaya alafu ukatarajia kuvuna mazuri. Na aliposema kwamba kuna mtu ameua mtu alafu mwisho akaokoka na ameua kabisa ndugu yake. Sasa na Yesu aliposema kwamba adui wa nyumbani kwako, adui wako ni yule wa nyumbani kwako, Yesu hakukosea. Alipokupa mamlaka na nguvu kukanyaga nyoka na inge na nguvu za huyu mwovu hazitakudhuru, hajakosea. Utamkanyagaje? Utamkemea, utamsambaratisha. Hiyo ni maoni yangu. Kwa hivyo inategemea unavyoomba. Kama uko kwa neema utamwombea neema, lakini kama utakubali akukanyage ni sawa, lakini tuombe Mungu kila mtu alivyopewa gift yake na Mungu, lakini neno la Mungu halipiti.
Amen.
Neno la Mungu neno la Mungu linadumu milele.
Amen.
Balaam aliambiwa kalaani wana Israeli katika Hesabu, lakini mwisho alisemaje? Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Na Mungu sio mwanadamu abadilike. Kwa hivyo neno la Mungu kama itabadilika, mtu ataamua kubadilisha, ataacha ile mahali Mungu anahukumu, ataweka neema kwa wale wanaokosa. Ni sawa, haina shida, huruma ni nzuri, ni nzuri, lakini pia tukumbuke neno la Mungu halibadilishwi na mtu wowote. Usipomkemea huyo mtu, hiyo shida aliyokutupia ikamrudia, hata upoje, hata ukukaje.
Amen.
Wewe unaumia, umevunjwa mguu, wewe unasema Mungu msamehe, amevunja mguu. Yeye pia ukimwambia hii mguu irudi kwake, atatafuta tena, hivi ulipona na nini?
Asante.
Namtaka huyo bwana wako. Amen.
Amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu da Farida katika hilo.
Amen. Amen.
Nafahamu Team 7 wanaingia, naomba wasije kan return to sender.
Amen.
Dada Glory Show utakuwa next, amaliza na mtumishi Elia. Dada Glory Show, kama ukiweza kuniokoa dakika 2 tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Bibi Favor kutoka hapa Rosiana. Ninamshukuru Mungu sana sana sana, mtumishi wa Mungu kwa mafundisho haya mazuri sana sana sana.
Amen.
Mimi nimebarikiwa sana mno mno mno. Sasa na mimi niko hapo katika hili alilouliza mchungaji Mangesho. Nikiangalia katika maneno ya Mungu hapa katika Mathayo anasema msihukumu, msihukumu msije mkahukumiwa. Tena katika Mathayo hiyo hiyo anasema msamehe. Tena aliuliza mtamsamehe mara ngapi? Anakuja mara ya kwanza namsamehe, akasema samehe hata mara 70. Sasa hapo kama hatutasamehe na kama tutasamehewa. Na anasema msihukumu, tutahukumiwa. Sasa hayo maneno Biblia kwa kweli inakata huku na huku. Haya maneno ya Mungu yanakata huku na huku. Lakini kwa upande wangu mimi nitaendelea kumuombea, sitahukumu. Kwa upande wangu sina haja ya kuhukumu. Mimi hapa ninapoongea mimi Bibi Favor nimeshapitishwa mambo mengi sana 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 sana. Sina haja ya ya kuhukumu. Nitamuombea, na nitakapomuombea Mungu atasema naye, nitamuombea ataokoka. Maana anasema sio kama kuwaparia mkaa kichwani, hapana. Ile kuwaparia mkaa kichwani anaweza akapata ugonjwa. Mimi kuna ushuhuda kidogo, Mungu mnisamee kidogo, dakika moja. Mimi nilikuwa na mtu ananifatafata, nilimuombea, kumuombea akanani kumparia mkaa kichwani huko, akaugua. Alivyougua akaenda hospitali, akatibiwa mahospitali yote, akupata matibabu. Wakamwambia unaenda nchi za nje. Nchi za nje akapata mtumishi wa Mungu akasema, unaonaje Bwana Yesu? Yesu ni mponyaji, Yesu ni daktari. Akakubali, akampokea Bwana Yesu na Bwana Yesu akapata uponyaji. Mpaka hivi sasa hivi ninavyokuambia, ninawasiliana naye, amekuwa ni rafiki yangu. Tusiwe hukumu watumishi wa Mungu, na Mungu awabariki.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu kwa favor. Aliweza kumpiga pateki mtu wa Arusha kwa siku ya leo. Mungu ni mwema. Naomba nimalize na mtumishi Elia dakika mbili za mwisho kabla team 7 tujaingia. Mtumishi Glory utasamehe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka haraka ningependa kusema kwamba somo lilikuwa ni zuri sana na gumu sana. Asante Pastor Momanyi. Jambo la pili ningependa kusema swali la Pastor Mongesho ni zuri sana na ni swali gumu sana. Lakini pia swala la tatu, lazima katika vita ya kiroho lazima tuelewe vitu viwili. Kuna muda ambapo tunapigana na roho na kuna muda ambapo tunapigana na mwili. Binadamu wamegawanyika katika nafsi na katika roho.
Yes.
Sasa kuna muda mwanadamu unapigana naye kama mwili, unahitaji kuwa na rehema, maana mwili unaongozwa na tamaa za duniani na kila kitu. Lakini kuna muda unapambana na roho. Kwa unapopambana na roho, hata kama namface yule mtu, lakini samahani kidogo, hata kama namface yule mtu, lakini vita yangu haiko na yule mtu. Sasa hizi roho zinaua. Mwanadamu hana uwezo wa kukuua, yani labda kuwa katika njia ya mwili, lakini hizi roho zinaua, hazina huruma. Kwa maana hiyo, tunapotuma moto kuchoma, unachoma kweli zile roho, kwa sababu wenzetu upande wa pili wa Uislamu wanazibembeleza zile roho ya kwamba wanazibembeleza zile roho ya kwamba wanazibembeleza zile roho, takupa unga, sijui soda ili utulie.
Amen, amen, amen. Very good.
Sisi tuliokoka hatusitulizi zile roho, bali tunazifukuza. Sasa ili uzifukuze zile roho, hazielewi lugha nyingine zaidi ya vita.
Amen, amen.
Hata mbinguni zipiga nazo vita. Kwa hiyo unazipiga kwa vita kwamba nakurudishia mishale ulioingiza hapa na kitoa nakurudisha kwako. Hatumpigi yule mtu, tunaipiga ile roho ambayo ziko ndani ya wale watu.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo vita kiroho. Kwa hiyo
Hallelujah. Ubarikiwe sana mtumishi. That is the point.
mtu mnamsamehe katika mwili na kwa rehema.
Asante sana.
Mtu akikosea,
Hatupigani vita vya mwili. Yaani umemaliza.
msamehe saba mara 70 na muombe rehema. Mungu awabariki sana.
Tunapigana ile roho iko ndani ya ule mtu. Ah, mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana.
Amen.
Yaani umemaliza.
Amen. Amen.
That was
Amen, amen,
Bwana asifiwe.
perfect.
amen.
Amen.
Perfect answer.
Nafikiri basi katika pointi hiyo nitapata nafasi ya kuchomeka nukta kwa siku ya leo. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja kwa kipindi cha leo. Mtatuie radhi kwamba tulikwenda over kidogo. Nafahamu kabisa nimewakwaza watu wa Team 70 na ambao wanakwenda kule, basi na imani kwamba basi tumeweza kupata kitu, na wiki ijayo tutajitahidi sana sana akurudi kubaki katika muda. Basi kwa muda huu naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji, nafikiri ilikuwa anachomoka kutokana na udhuru fulani, na naona kwenye line ndivyo ilivyo. Basi naomba nimkaribishe sana mtumishi wa Mungu mchungaji Albert Momanyi aweze kutuahirisha kipindi chetu cha siku ya leo kwa sala ya kufunga kipindi. Karibu sana mchungaji Momanyi.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante sana kwa jibu ambayo mtumishi wa Mungu Elia amepeana. Vita vyetu ni vya rohoni, tunapigana na maroho, hatupigani na watu. Wewe msamee mtu ndio, lakini wewe kuna roho iko kwa hiyo mtu. Pigana na roho, sababu vita ni vya rohoni. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa somo la leo, asante kwa watu walioingia katika hii kipindi. Naomba Mungu ukawafungue macho ya rohoni ili wakaweze kujua na kulifahamu neno lako. Naomba Bwana ubariki kila mtu ambaye na umjaze na umpe kila hoja la moyo wake.
Asante Jehova kwa uongozi, asante kwa waratibu wa hii kipindi.
Amen.
Asante Mungu sababu umetupandia mapema. Shetani anapigana na mimi naenda kinyume na kila maroho ambazo zinainuka ili kutuangusha ama kuturudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo. Na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mwende mubarikiwe na mtangaze injili ya Bwana Yesu Kristo. Shetani asiwaone, mipango yao yote wamepanga juu yako ikasambaratike katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki na mpaka next week tukutane kwa hii kipindi kingine. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Barikiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi kwa kuweza kutayarisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Kumbuka basi ilikuwa ni Bible study hiyo, kipindi kinaitwa au niseme somo kile cha unavifahamu vita vya rohoni. Je, unavifahamu vita vya rohoni ama spiritual warfare? Recording itafuata baada ya kipindi hiki kuisha muda mfupi ujao. Tafadhali rudia tena kusikiliza recording kwa siku ya leo ili uweze kuelewa hili somo vizuri zaidi, na tutakapokutana tena wiki ijayo katika sehemu ya pili, Mungu akipenda, tuweze kwenda katika sehemu ya pili tukiwa na uelewa mzuri kabisa wa sehemu ya kwanza. Tunawatakia wote amani ya Bwana, usiku mwema, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Amen.